Nakusihi okoka, mpokee Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Utafuta hapa na kukombolewa kwako. Mimi ningemwona ningempokea, mbona mbishi? Niokoke nimechekwa hapa.
Shikamoo shemeji. Vipi, kuna ndoo za maji nikapate maji ya kuoge. Au ngoja nifagie. Yaani wewe ukitaka kulala lala tu mpaka saa 8 shemeji. Mimi nitafua, nitaosha vyombo, kila kitu nitafanya mimi.
Na bado.
Afu huyu vipi huyu? Umekaribia kuja kufa wewe kenge. Hapo utakufa na utadedi, unafariki kabisa, unazikwa. Ala, shobo tu.
Mchungaji, naomba unisaidie. Na matatizo makubwa sana hapa nilipo.
Simama kwanza juu. Anayestahili kupigiwa magoti ni Mungu wa mbinguni peke yake. Tafadhali, kwa hiyo naomba usimame.
Asante mchungaji.
Nakusikiliza.
Nilikuwepo nyumbani kwangu, nikahisi mlango unagongwa. Nilipofungua sikuona mtu yeyote yule. Nikawa nasikia tena mara ya pili sauti akiniita, "Kanyangu, Kanyangu, naomba msaada, naomba msaada." Lakini ile sauti ni ya ndugu yangu na alishakufa muda mrefu. Kiukweli mchungaji, nimeogopa sana na ndio maana nimekuja kwako nisaidie.
Nipenda kusema jambo moja kwamba umechagua njia iliyo sahihi. Neno la Mungu linasema wote waliomkimbilia Bwana Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana, nikimaanisha wana wa Mungu. Umechagua mahala ambapo ni sahihi. Vile vile ukisoma neno la Mungu Luka sura ya 10 mstari ule wa 17 hadi wa 19, neno la Mungu linasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Mjomba Makaniki, nakushukuru sana kwa kunitibu.
Amka, amka, amka. Usijali.
Mjomba Makaniki, kwa harufu nilikuwa natoa, nilikuwa sitamani kwenye jamii. Kuna muda nilikuwa na pwi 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 inatoa mishuzi. Mjomba, vipi? Nakuomba sio nikulipe nini?
Mimi ndio mjomba Makaniki. Na kutibia watu ndo jadi yangu na malipo yangu inajua mizimu. Matatizo yote ni yule binti uliyelala naye, binti yake Chendu. Na jadi yake yule binti, kila kijana anayelala naye ni lazima aoze sehemu za siri. Na ndio maana kama unakumbuka alikuwa ameshakukataa, lakini kwa sababu alikuwa na malengo yake ndio maana akafanya hivyo. Sasa basi, ukimuona kuanzia leo, kaa naye mbali. Natumaini utakuwa umenielewa kwa hili.
Lakini mjomba, ni sawa unachokizungumza. Yule binti alikuwa ameshanikataa. Lakini siku moja nimepita njiani akaniita. Akaanza kunilagai. Na mimi kutokana na upwiru nilikuwa nao, basi nikajikuta nimeshalala naye.
Sasa sikia. Sasa hivi upo salama. Waweza kuondoka. Uwe mwangalifu sana na maisha yako. Sijui umenielewa.
Haya mjomba, nashukuru sana kwa msaada wako.
Usijali.
Haya ndugu yangu, mimi hapa na ukabidhi. Kama unavyoliona bado jipya kabisa. Juzi kali tu mtoka kuna dukani.
Bwana Zezu. Bwana asante sana. Maana nilikuwa nahitaji mengi, lakini sasa kwa kuwa nimepata hili moja tu kwako, wacha nikalifanyie kazi.
Lakini ndugu yangu, una kasumba moja. Ukiona shida tu unamkumbuka Zezu, ila kwenye la hata unikumbuki.
Ndugu yangu, si unajua pilika za shamba. Kwa hiyo ni muda mchache sana kuonana kama hivi.
Hata kama bwana, unatoa siku moja. Lutoso. Lutoso. Lutoso.
Bwana Zezu.
Naam.
Mambo vipi?
Safi tu.
Majengo sokoni?
Niambie kaka.
Ndugu yangu, mambo yanaenda?
Kwema kabisa.
Bwana Lutoso, ina maana utuoni?
Niambie.
Eh?
Bwana Zezu, usimuone mtu anatembea barabarani. Yaani hapo mnavyoniona napita hapa, kichwa changu kina mawazo mengi mengi mengi. Yaani mpaka mnaona nimepita hapa sijawasalimia. Sio mimi jamani, mtanisamehe ndugu zangu.
Ni mawazo gani ulionayo ndugu yangu wewe?
Bwana Zezu, si mnamfahamu yule mdogo wangu wa kiume yule Moze yule?
Ndiyo tunamfahamu.
Yule bwana walianzisha mahusiano yao huko na katoto kenzake, binti mmoja anaitwa Latifa.
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19 unasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kupitia andiko hili ninayo mamlaka ambayo nimepewa na Bwana Yesu, nikiwa kama kuhani wake, nikiwa kama mtumishi wa Mungu. Sasa basi, ninakuhakikishia roho ya ndugu yako ambayo inazunguka ikitambaa tambaa kila sehemu, ninaenda kurudisha huo uhai kupitia jina la Yesu, kwa sababu ninayo mamlaka ya kukamata, ya kuvunja na kuharibu na kuseta na kuangamiza kila namna zote zile za uovu. Ninakuhakikishia tunaenda kufanya kitu ambacho ni cha uhakika kupitia jina la Yesu.
Mchungaji, nitashukuru sana kama ndugu yangu akirejea kwenye hali yake ya kawaida.
Ninaziamini nguvu za Mungu na neema ya Mungu. Naomba tuambatane twende.